Umeona?
Kamati ya ujenzi hapa ipo?
Kwa hiyo aliyeezeka ni wananchi.
Ni wananchi.
Sasa ngoja tufanye hivi hapa kwa sababu unajua milioni 50 tunaweza tukaiona ndogo, lakini hela nyingi sana, na ni mradi ambao sisi tumekuja nao kwamba wananchi wamejenga maboma ya zahanati na madarasa.
Na madarasa
Huwezi kuacha wananchi hivi hivi bila kuwaunga mkono. Tumepanga zahanati 900 kaka Cheo.
ya
900. Sasa kama tunakuta hapa Chemkwa hapajakaa vizuri, maana yake tuna tatizo. Kwa hiyo mimi nalolifanya, mkuu wa wilaya, tuma timu ndogo ya kukagua matumizi ya milioni 50 na tupate ukweli nani ameezeka hili jengo, wananchi au serikali.
ukaguzi. Sawa.
Maana yake kama ingekuwa wananchi wameshaezeka, milioni 20 ingetosha kukamilisha hili eneo, milioni 20 mkajenga nyumba yenu ya mtumishi. Na mmesema halmashauri imeongeza na milioni 25, haiwezekani.
Mheshimiwa, naomba kufafanua hapo kwamba kuna milioni 25 ilikuja kwa ajili ya hii milango. Baadaye sasa baadaye ndio
Milango gani ya milioni 25 jamani tukubaliane?
Hakuna.
ikaja milioni 50 ambayo ndio inaendelea sasa hivi. Ndio.
Lakini nyinyi mlishaezeka.
Sisi tulishamaliza kuwezeka.
Kwa hiyo milioni 20 ilitumika kwenye milango tu na madirisha.
Milango tu. Usijitetee, mkuu wa wilaya ataunda katimu kadogo. Lakini mambo ambayo nataka kusisitiza nchi nzima, hizi zahanati ziko 3 mara 184 ni ngapi?
Basi. Yeah. Ni 551.
551 au 56. Tunachoposema tuleteeni maboma ya madarasa, tunapoambia wakurugenzi wa halmashauri tuleteni maboma ya zahanati, maana ya boma ni kitu tayari kimefika kwenye lenta. Lakini kama tumeshakuletea milioni 50 na wanachemkwa wameezeka, sio lazima milioni 50 zote uzimalize kwenye jengo hilo. Si unatumia, unakamilisha, unaenda kujenga nyumba, unaenda kujenga vyoo, labda hapa mngeweza kuongeza pia sehemu ya kina mama kujifungulia.
Furniture.
Kwa tunasisitiza uaminifu na uadilifu. Kwa hiyo mimi sijaridhika na matumizi ya milioni 50 iliyotumika kutoka serikali kuu kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Chemkwa. Kwa hiyo namtaka mkuu wa wilaya achunguze, kwa sababu yeye namwamini. Ataunda timu ndogo, atakuja kuchunguza, nileteeni taarifa, nitafanya maamuzi, na kama kuna yoyote amehusika, hata kama hayuko leo ameondoka hai. Mimi nimesema chini ya usimamizi wangu wa kumsaidia rais, huwezi ukaharibu halmashauri hii ukaenda kuhamishwa kwenye halmashauri nyingine na kupeleka TAKUKURU hapo hapo, utamalizana hapo hapo kwenye halmashauri yako. Mambo ya kuhamishana hamishana, karibu huku unapeleka huku, tunazidi kuziharibu halmashauri zetu na kuwaumiza wananchi.